Asante sana mtazamaji, karibu kwenye tetesi za soka, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mimi ni wako Farhan Ali, hii ni F Square Production. Tafadhali, ili uweze kupokea video kama hizi na kurai na kusii uweze kubonyeza kidude hicho cha subscribe ili uweze kupata kila kitu ambacho nitakuwa nikiweka kwenye chaneli yangu ya YouTube. Bila shaka sasa tuweze kuanza tetesi za soka siku hii ya leo. Barcelona, Paris Saint-Germain na Real Madrid zinataka kumsajili mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah ambaye ana miaka 25 kwa dau la uhamisho litakalovunja rekodi la euro milioni 200. Raia huyo wa Misri amefunga mabao 28 katika ligi ya Uingereza msimu huu. Beki wa Manchester United Luke Shaw ambaye ana miaka 22 anahisi kwamba meneja Jose Mourinho anamnyanyasa na kwamba raia huyo wa Uingereza huenda akawasilisha malalamishi yake kwa naibu afisa mkuu mtendaji katika klabu hiyo Ed Woodward. Mourinho anapanga kumsajili kiungo wa kati wa Arsenal na Wales Aaron Ramsey ambaye ana miaka 27 katika klabu ya Manchester United. United tayari imemuulizia beki wa Arsenal Hector Bellerin, lakini Juventus wanapigiwa upatu kumsajili mchezaji huyo wa Uhispania mwenye umri wa miaka 23. Pendekezo la mshambuliaji wa Bosnia Edin Dzeko kuhamia Chelsea mwezi Januari liligonga mwamba baada ya Roma kujiondoa katika mkataba huo wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32. Mkufunzi wa klabu ya Bayern Munich Jupp Heynckes amepinga usajili wa mshambuliaji wa Bordeaux Malcom ambaye ana miaka 21. Raia huyo wa Brazili amehusishwa na uhamisho wa Tottenham na Arsenal. Mshambuliaji wa Liverpool Roberto Firmino anasema kuwa Liverpool ililazimika kubadilisha mtindo wa mchezo wake kufuatia uhamisho wa mshambuliaji wa Brazil Philippe Coutinho aliyehamia Barcelona. Mwandishi wa New York Times Rory Smith anaamini Firmino ataipatia hamu Bayern Munich kumsajili iwapo mshambuliaji wa klabu hiyo raia wa Poland Robert Lewandowski ambaye ana miaka 29 ataondoka mwisho wa msimu huu. Utafiti wa uhamisho unadai kwamba mshambuliaji wa Tottenham nchini Uingereza Harry Kane ataipatia faida kubwa Tottenham zaidi ya Lionel Messi kwa Barcelona. Beki wa Chelsea Andreas Christensen aliomba ushauri kwa nahodha wa zamani wa klabu hiyo John Terry anayechezea Aston Villa baada ya kiwango chake cha mchezo kudorora. Mshambuliaji wa Barcelona Lionel Messi amefichua kwamba hatapiki tena wakati wa mechi kwa sababu hatumii tena chokoleti na vinywaji vya gesi. Mshambuliaji wa Ureno na Real Madrid Cristiano Ronaldo aliwahakikishia wenzake wa Real Madrid kwamba atashinda taji la mfungaji mwenye mabao mengi katika ligi ya La Liga licha ya Messi kuwa na mabao 11 zaidi yake. Brazil itatumia uwanja wa mazoezi wa Tottenham kujiandaa katika kombe la dunia la Urusi mwisho mwa msimu huu. Kufikia hapo ndipo basi tunatamatisha tetesi za soka tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka wa 2018. Mimi ni wako Farhan Ali. Kwa mengi bonyeza kidude hicho cha subscribe ili uweze kupokea video yoyote ile ambayo nitakuwa nikipost siku yoyote.